Kilio cha tozo ya miamala ya simu haikuishia mitandaoni pamoja na kwenye vyombo vya habari, kwa maana watu ama wananchi kulalamikia juu ya kupanda kwa gharama hizo. Jambo hili kwa sasa limehamia mahakamani ambapo wadau wa haki za binadamu wameleta maombi katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam. Nimesimama mbele ya lango kuu la kuingilia ndani ya mahakama hii ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam, ambapo tutazungumza na wakili ambaye ni miongoni mwa wanaharakati wa haki za binadamu ambao wanasimamia maombi hayo juu ya kupinga tozo ama gharama hizo ambazo serikali ilizitangaza kupitia Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba. Naitwa Mikandaba, mwenzangu ni James TZA.
Jina mimi naitwa Odero Charles Odero, nafanya kazi na shirika la Civic and Legal Aid Silao. Ya sasa tumeamua kufungua kesi, kuleta maombi Mahakama Kuu ya Tanzania kwenye hii Masjala Kuu ya Dar es Salaam kuweza kuomba mahakama ituruhusu kufungua maombi ya marejeo ya sheria. Sasa kwa Kiingereza tunasema judicial review, ili kuweza kupitia sheria ya budget, sheria ya fedha ya mwaka 2021/22 pamoja na kanuni zake ambazo sheria hiyo ilimpa mamlaka waziri mwenye dhamana, waziri wa fedha na mipango, kutunga kanuni ambazo kanuni mojawapo kwenye hizo kanuni zimezaa tozo kwenye miamala ya simu. Sasa kama binafsi, kama mwanaharakati wa haki za binadamu, tunaona kwamba upitishwaji wa kanuni hizo hazikufuata taratibu zinavyopaswa, na ndio maana kwa maana kwamba wahusika wadau hawakushirikishwa. Sasa na ndio maana tumeona baada ya wadau, wananchi ambao ndo wadau wamelalamika, wamereact. Maanake nini? Hawakushirikishwa kama ambavyo utaratibu unapaswa kuwepo, kwa sababu sheria ni kwa ajili ya watu, kanuni ni sheria ambazo zinatungwa. Sasa kanuni au sheria yoyote ile isipowashirikisha watu ambao ndo wanapaswa sheria hiyo iwaongoze namna wanavyoweza kutenda jambo, basi hilo jambo linakuwa sasa ni kama batili. Kwa hiyo tumeamua hivyo, na tunaomba Watanzania kwa umoja wao watuunge mkono, watuunge mkono kwa sala zao, watuunge mkono kwa kuendelea kupiga kelele zaidi, watuunge mkono kwa pale ambapo tutahitaji gharama za mawakili na kadhalika.
Pengine matokeo ya kupokelewa kwa maombi yenu katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam ni nini?
Tunashukuru kwamba taratibu za kisheria zimefanyika na tayari tumeshaitwa. Wote tumeitwa, ameitwa mwanasheria mkuu wa serikali, ameitwa waziri mwenye dhamana, waziri wa fedha na mipango, nimeitwa mimi Odero kwamba tarehe 12 tufike Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Kuu ya Dar es Salaam ili tuweze sasa kukaa pamoja na tuone namna ambavyo kesi itatajwa kwa mara ya kwanza tarehe 12.